Tuanzie mstari wa 7. Anasema, na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mzuri kama Yusufu. Ikawa baada ya mambo haya, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Mwambie mwenzako kuna watu wanakutamani. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, Bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu ni mkubwa, nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Haikutokea siku moja Yusufu kubakwa. Ilikuwa ni kila siku yule mama anamsemesha semesha na muongelesha ongelesha, lakini Yusufu ndani ya moyo wake alisema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu wangu? Kuna vitu vingi vinakusemesha semesha utoke kwenye maono ulioitiwa. Kuna vitu vingi vinakushawishi uache kuona kile Mungu anachokuonyesha. Leo tunakwenda kukataa, tunakwenda kuondoa mambo yanayotuondoa kwenye maono, mambo yanayotuondoa kwenye focus. Kuna changamoto nyingi. Yusufu changamoto yake ilikuwa mama Potifa, lakini ndani ya moyo wake alisema, nifanyeje ubaya mkubwa namna hii nimwache Mungu wangu? Twende mbele za Bwana. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Yes. Kama huna maono, mwambie Yesu akupe maono. Maono ni mwelekeo ule.
Kusudi. Ukiuona mwisho itakupa nguvu, itakupa nguvu ya kuendelea mbele. Wengi wamekata tamaa kwa sababu hawaoni wanaelekea wapi, hawaoni Mungu alichokikusudia. Askari anastahimili mafunzo yote kwa sababu anajua cheo anachokwenda kukikamata ni nyota, cheo anachokwenda kukamata ni nyota mbili. Anajua mafunzo aliyo nayo ni ya ukomando, ndio maana anavumilia kuweka vidole vyake kwenye kokoto za moto, ndio maana anavumilia kugaragara kwenye matope. Mungu kuna mahali anataka akupeleke, ndio maana unapita kwenye hayo unayopitia. Mwambie, nipe macho nione, nipe macho nione. Yusufu alijua lengo la kwenda gerezani, lengo la kukamatwa na Mama Potifa. Anataka waziri mkuu, anataka waziri mkuu. Ndio maana anapita kwenye mapito anayopitia. Unapita hapo unapopita, Mungu ana target, Mungu ana mahali anataka uende. Arabasa, pokea neema ya kuona, pokea neema ya kuona maono, maono, maono. Wewe uliyefungwa macho huoni, shetani anajua unaelekea wapi, anataka kutoa macho yako. Repekita, repepopota, nataka nione. Bartimayo hakujali, hakuomba pesa. Bartimayo hakuomba nguo, hakuomba chakula. Alipokutana na Yesu alisema, macho yangu yaone. Lobokota alijua akiona atapata chakula, akiona atafanya kazi kama wenzake. Nasema hitaji lako ni moja tu, nataka nione ninaelekea wapi, nataka nione, nataka nione kile Mungu alichokuitia. Maono, maono. Watu wanafanya mambo bila kujizuia kwa sababu hawana maono, hawajui waamke saa ngapi, hawajui wafanye nini. Maono, kila mtu aone kitu ambacho Mungu amemwitia. Nakwambia hutalala usingizi, nasema utashangaa, utashangaa jinsi Mungu anavyokuona. Mungu akuonyeshe jinsi anavyokuona. Umejidharau sana kwa sababu wameiba macho, huoni, huoni Mungu anavyokuona kwa sababu ya dhiki ulizopitia, huoni, huoni vile Mungu anavyokuona. Maono yarudi ndani ya kanisa, maono yarudi kwa watu wa Mungu, wajione jinsi walivyokirimiwa zawadi, jinsi walivyokirimiwa baraka, jinsi walivyokirimiwa neema, jinsi walivyokirimiwa uweza, jinsi walivyokirimiwa vipawa, karama. Otonomokote, Roho Mtakatifu atakuja, atakuja, atamwaga, nasema amemwagwa, ili tuone maono, tuote ndoto, barabosa, tutabiri. Nasema Roho Mtakatifu amemwaga for purpose. Roho Mtakatifu nyakati za mwisho amekuja kufungua macho ya watu, kufungua macho ya watu. Roho Mtakatifu amekuja kwa kusudi maalum, watu waone, watu waone, watu waone, watu waone. Hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke, hilo giza liondoke. Lepe sita usotototo, nyakati za kuishi kwenye giza imetosha. Lazima tujue sisi ni nani na tumeitwa kwa kusudi gani, tunaelekea wapi. Ikamasata tonomosana tonomokoleta lobosana.
Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya rehema zako. Jina lako libarikiwe Bwana. Asante kwa matendo yako mema Bwana. Rima sakapoto. Asante kwa kuwa watoto wako wanaenda kuona vitu vya ajabu. Asante kwa kuwa wanaenda kuona mambo uliyoyakusudia mbele yao. Mungu haonyeshi vitu vidhaifu dhaifu. Hakumwonyesha Yusufu gereza. Hakumwonyesha Yusufu ndugu zake kumchukia. Alichomwonyesha ni waziri mkuu. Kazana na kile unachokiona. Usiangalie hivi vitakataka vya njiani. Mungu alichokuonyesha ndicho kinaenda kutokea kwako. Asante Bwana wa majeshi. Mungu asaidie watoto wako waone jinsi unavyoona wewe, na watapokea baraka zao katika jina la Yesu. Wasikate tamaa kwa changamoto wanazopitia. Kama Yusufu, nitendeje ubaya huu? Nimkose Mungu, nikose kile Mungu alichonionyesha, nifanyeje ujinga huu? Nasema kuna mahali tunaona, kuna mahali tunaelekea. Ndio maana tumejikana, tumejitoa, tumeacha vyote. Petro akasema nimeacha vyote. Yesu akamwambia duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Iko neema kwa ajili ya uchaguzi uliochagua. Iko neema kwa ajili ya maono ambayo Mungu anakuonyesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunapotoka sasa, mkono wako uwe pamoja nasi.